Mtazamaji wa Djstv, na leo tunakuletea habari nzuri kutoka Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mwendelezo wa mashindano ya Qur'ani yaliyofanyika katika msikiti wa Nungwi Kiungani mwezi 27 sawa na tarehe 18 mwezi wa 4 2023. Mashindano hayo ya Qur'ani yameandaliwa na SK Mini Stationery pamoja na LB Law Firm, ndio wadhamini wa mashindano hayo. Kiongozi wa LB Law Firm amesema kwamba mashindano yajayo watahakikisha kwamba kiwango cha fedha kitakuwa kiko juu chini ya milioni 10 ili kuendeleza mwendelezo mzuri wa vipaji vya kusoma Qur'ani.
Hivyo naomba nitoe tamko hapa baada ya kushauriana jana na mwenzangu, ndugu yangu au kaka yangu Makame Ali kwa niaba ya SQ. Ofisi zetu mbili zilifikia maamuzi kwa mashindano yanayofuata ya mwaka 2024 inshallah. Fedha yake tunatarajia kuiweka ni shilingi milioni 10, kwa sababu mashindano yatakuwa yamepanua wigo, hatuwezi kwenda tena na kiwango cha shilingi milioni 5 au milioni 4. Tuna imani milioni 10 tutaikamata, na hata ikitokezea zaidi tutakuja kuwaambia kwamba fedha kwa jinsi ambavyo tumefanya tumepata zaidi ya milioni 10, lakini tunaamini kwamba mashindano yetu yajayo fedha yetu itakuwa ni si chini au ni shilingi milioni 10 kama itaongezeka sawa, lakini kama haijaongezeka bajeti yetu itakuwa ni milioni 10, ili kuweza kuona vijana wetu hawa wanaongeza nguvu zaidi na juhudi ya kutosha katika kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naye Bwana Hassan Jani Masudi ameendelea na kusema kwamba kwa sasa inapaswa vijana wawapumzishe walimu kwani wameshachoka, na amewataka vijana waendelee ili. Lakini pia Bwana Jani ameendelea na kusema kwamba endapo kama kutakuwa na mvua basi watu wataswali katika misikiti, na kama hakutokuwa na mvua basi watu wataendelea kuswali katika viwanja vya mipira.
Tukisema leo tuna kongamano la wanawake, mjitokeze kusimamia ili walimu wasimamie shughuli nyingine. Weshachoka kina mwalimu Makame, kina mwalimu Islamu, kina mwalimu Wadi, kina mwalimu Apite, wanahitaji nguvu mpya. Kwa hiyo vijana, na kuombeni, tukisema tunaenda kusafisha uwanja kwa ajili ya sala Idi, isiwe tena mwalimu Islamu ndo anaochimba mashimo. Yeye atafanya kwa sababu ndo kishajikita kwenye huko. Na hii Ramadhani imewafundisha sana kujitolea, lakini hamkuwa mnakuja. Ile sala ya tarawehe manake ni sala ya kujitolea baada ya faridha, inajenga dhana ya Muislamu kujitolea kwenye kila la kheri yake. Tukutane kwenye viwanja vya Idi kama hakutakuwa na mvua, na tukutane misikitini kama kutakuwa na mvua. Jiandaeni sasa na zakatul fitri, na Mwenyezi Mungu atazipokea funga zenu, na insha Allah tutakutana kwa Mwenyezi Mungu tukiwa salama, na Mwenyezi Mungu awasamehe sisi na wazazi wetu na wote waliotangulia. Wabillahi tawfiq, na washukuru sana, na Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Walhamdulillah.
Kwa habari mbalimbali kutoka nje na ndani, usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube, andika Djstv ili usipitwe na update zetu.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.